Kaka, mimi si nilikwambia mama hatoelewa, hatotusikiliza. Yaani yeye alikuwa ni mtu wa kupewa tu taarifa kwamba siku fulani nafunga ndoa, ila sijui kumweka katika mipango yetu asingekubali, si umeona mwenyewe. Sasa hapa tunaendelea na mipango yetu kama kawaida, si unanielewa? Mipango ianze mara moja, muweze kufunga ndoa. Yaani acheni kumsikiliza mama. Mama umri wake umeenda kwanza, atuachie sisi vijana na sisi tuishi maisha yetu. Atatuongoza na kutaka tuendane na matakwa yake mpaka lini? Sisi ni watu wazima, tunaweza kujitegemea wenyewe. Yeye inabidi tu aje abariki, au asipobariki pia haina shida, Mungu ataibariki. Ni ndoa, ni kitu ambacho ni cha baraka. Kwa hiyo mipango mingine naomba tu kaka ianze. Tafuta mshenga, na kwa upande wa wifi naye atafute mshenga, tuweze kuanza taratibu, yani mwezi huu usiishe kabla mambo hayajakamilika. Ni kweli dada Rasma, mama amekuwa kikwazo kikubwa sana kwangu, lakini kamwe sitomsikiliza. Lazima niendelee na mipango yangu. Naima lazima nimuoe, ampende asimpende. Mimi naenda kumtafuta mshenga mara moja. Nikishampata mshenga, taratibu nyingine zote zitaanza. Yeye hata asipoingia katika ndoa yangu, asiporuhusu, asipoibariki, mimi wala sitajali. Kama kanisani padri akibariki na Mungu najua atakuwa ameshaibariki. Yeye ni binadamu tu kama binadamu wengine. Hawezi kuniruhusu, kunizuia nikafanya maamuzi yangu. Lazima nioe mtu ambaye ninayempenda mimi, na wala sio mtu ambaye anayempenda yeye, kwani yeye ndo atakayeishi naye. Kwa hivyo dada, mimi naendelea na maamuzi yangu kama kawaida, wala usijali kuhusu mimi. Sitaki kurudi nyuma tena kwa ajili ya mama. Mama asioni msaada wake zaidi ya kunikwamisha tu. Ni kweli kaka, yani hapo umeongea la maana sana. Yani hapo ndo nakukubalia sasa. Yani simama wewe kama wewe. Yani simama wewe kama wewe, kwa sababu wewe ndio utakayekuwa baba wa familia, nguzo ya familia. Usiposimama mwenyewe hakuna atakayekusaidia. Mimi nadhani baba yetu angekuwepo, angekuwa upande wetu. Lakini kwa sababu alishatangulia mbele za haki, inabidi tusimame sisi wenyewe. Kama mama ambaye tumebakiza hapa duniani hataki kutupa msaada, unadhani nani mwingine atatupa msaada tusipojisimamia wenyewe? Kwa hiyo kaka, endelea na taratibu zako. Nadhani pia wifi umeshamwambia taratibu gani ambazo anatakiwa afanye ili vikao viweze kuanza haraka haraka. Yaani hata haitakiwi kuwa na vikao virefu, haina haja. Kwanza pia haina hata haja ya watu wengi. Cha msingi ni kwenda kubariki kanisani, mpate ndoa kanisani. Hilo ndo la msingi. Sawa kaka? Nakuelewa dada Rasma. Kwa upande wa wifi yako nimeshaongea naye, inabidi na yeye aweze kutafuta mtu ambaye atasimama kwa upande wake kama mshenga. Kama unavyojua pia familia yake ni yeye pekee yake ndo yuko hai nadhani. Watu ambao ni ndugu zake walishamkataa siku nyingi sana. Kwa hivyo hapa ameondoka, amekwenda kuonana na rafiki yake. Rafiki yake aweze kumtafutia mtu ama aweze kusimama kama mshenga wake. Kwa hivyo bado hajarudi. Ila mimi pia na niko kwenye mpango wa kumtafuta mshenga kwa upande wangu. Hakuna shida, kila kitu naamini kitakuwa sawa. Wewe kama unaweza ukafuatilia mambo mengine ambayo yatahitajika katika ndoa yetu, utakuwa umenisaidia sana dada. Na kuaminia sana, wewe unaweza kusimamia sana vitu. Basi imeisha hiyo. Hayo mambo mengine niachie mimi. Mimi nitaisimamia show vizuri sana na kila kitu kitaenda vizuri. Nyie jipangeni tu na wao washenga wenu, wawakubali na tuweze kufuata mambo mengine. Mimi kila kitu nitasimamia, kitaenda tu vizuri, hakuna shida.
Sasa rafiki yangu, kwa hiyo ndio mmepanga hiyo ndoa itakuwa ni mwisho wa mwezi au ni lini?
Ndiyo Leila, itakuwa ni mwisho wa mwezi kama nilivyokuambia, na nilikuwa naomba uweze kuwa mshenga wangu kama hutojali.
Naima, unajua ni jinsi gani ambapo natamani nishiriki katika ndoa yako, ila hiyo familia yako mwenzangu, yaani kale kamama, hata sielewi, hata sijui nikwambie kitu gani. Yaani familia yako, yaani hata sijui, yaani sijui nikwambie nini, unanielewa?
Leila rafiki yangu, sikiliza nikwambie, achana nao bwana, achana naye kabisa. Sisi ndio tumependana. Hata hivyo, nimezungumza na mume wangu, anasema kwamba atafanya utaratibu ile nyumba ambayo tumejenga kule Buzuruga iishe kwa haraka ili aende kule. Kwa hiyo wewe kuhusu sijui kuogopa ule mama wala wewe hata kuhusu. Wewe ni kutusimamia tu ndoa yetu. Kuna kitu gani, kuna ugumu gani hapo labda unaona Leila? Hebu niambie.
Leila, mimi sifahamu kama atakubali ama la, ila kitu cha muhimu kwangu ni ndoa. Ndoa ni kitu cha muhimu sana kwangu kwa kipindi hiki. Hayo mambo mengine mimi hata sijali, huwezi amini.
Yaani mimi binafsi ninavyoitafsiri ndoa ni kama sehemu ya utumwa. Najua ndoa kama kaburi vile. Naijua ndoa kama msitu mkubwa. Ndoa ni jehanamu. Tena pale ambapo upande mmoja wa familia ukiwa ufungamani na upande mwingine. Penzi lako tayari kuna mtu ambaye anataka kuingia. Sijajua lakini hatima yake, ila
Ila kitu gani Leila? Niambie ambacho unataka kusema. Yaani mimi ninachowaza hapa, ninataka tu kuolewa. Nahisi kila changamoto ambayo kwangu inanisumbua itakuja kuisha. Ndiyo itamalizika, maana ndoa ni baraka. Mungu atapigana na mimi, atanipigania mimi najua. Mungu ametuambia kwamba tumpe magumu yote ambayo yametushinda. Na kwa sababu ndoa ni baraka, mimi naamini atanipigania katika hili.
shoga yangu, unadhani mimi sijui kwamba ndoa ni baraka? Nafahamu kila kitu. Lakini baraka nyingine huwa na laana kama hii hapa. Ila sawa, kama ni hivyo, hata hakuna shida.
Leila rafiki yangu, nikubalie tu. Si unajua mimi sina familia nyingine hapa mjini. Hata huko nilikotoka kijijini kwetu, sina mtu ambaye atakayesimama upande wangu kama mshenga wangu. We nisaidie tu. Au nadhani kwamba kila migogoro ambayo itakayotokea kwenye ndoa yetu tutakuwa tunakusumbua labda.
Naima bwana, hapana. Yaani hata sijawaza kufikia kote huko. Ila ninachokiwaza ni kuhusu maisha yao. Kama ikiwezekana, ongea na mume wako, kale kamama kasikae pamoja na wewe, utakonda shoga yangu, utaisha. Hata sehemu ya kuvalia wigi utakosa shoga yangu. Hutapendeza katika ndoa yako, hutapendeza. Ukiwa na stress, uso unakonda unaisha. Ndio nakuambia hivyo, fanya tu mpango ikiwezekana.
Jamani, vijana wenzangu, poleni na kazi na majukumu ya hapa kazini kwa ujumla. Sasa kikao cha leo hakihusiani na kazi, ila nimewaita wenzangu, nyie ni kama familia yangu, niwajulishe kuhusu taratibu ambazo nimepanga mimi na mke wangu. Nadhani kila mmoja anamfahamu Naima. Amekuwa akifanya kazi na sisi kama mwanamasoko. Hivyo sisi tunapendana sana, ndio maana tumewaita hapa tuweze kuwajulisha maamuzi ambayo tumeyafanya, na tunaamini mtashirikiana na sisi katika kufanikisha shughuli yetu. Hivyo basi mimi na Naima tunakwenda kufunga ndoa mwisho wa mwezi huu. Basi tunaomba ushirikiano wenu kwa kuwa nyie ndio familia ambayo niko nayo kwa sasa. Sihitaji familia ambayo ni ndugu wa damu. Nyie wow, hongera sana kijana mwenzetu. Hiyo ni hatua kubwa sana. Kijana akifanya maamuzi kama hayo hadi wazee wanampongeza bwana. Usijali, sisi ni familia yako. Tutasimama na wewe mpaka shughuli yako ikamilike. Una nguvu ya vijana kama sisi, tutasimama na wewe, wala usiwe na wasiwasi ndugu yangu Gaspar. Tuko pamoja. Au wengine mnasemaje jamani? Hili ni jambo la heri. Kwa hiyo jamani, tujitoe kwa hali na mali na ushauri mbalimbali, tumsaidie mwenzetu. Chombo kile anaoa jamani. Vijana wenzangu mpo? Sherehe tunayo hatuna? Jamani, jamani, hili ni jambo jema. Yaani katika furaha ambazo tunataka kuzisikia katika hii kampuni ni kama hizi. Mmoja wetu anapofunga ndoa, jambo la heri kama hili. Jamani tumchangamkie. Tumpe sapoti yetu. Kama alivyosema, sisi ndo kama familia yake. Ndugu zake hala hawahitaji. Jamani tusimame kidete. Tena mimi wa kwanza, mimi ndo nitaandaa ukumbi, mimi ninavyojua mapambo, mimi nitakuja na timu yangu ya mapambo. Jamani, kamati ndio sisi tena, kila mtu achague kitengo chake ambacho atasimamia.